Na wanaendelea kutumia vitu vizuri ambavyo vinatolewa na Mo Green. Kwa hiyo tukasema kwa nini kama sisi Mo Green tusifanye kitu kizuri kama zawadi kwa watu wa Mwanza. Lakini pia mapambano au mashindano haya mambo ya masumbwi yanafanyika mikoa yote, Morogoro, Dar es Salaam, Songea watu wamekwenda na mikoa mingine mingi. Lakini watu wengi hawakufikiria Mwanza. Ukiangalia comments nyingi katika mitandao ya kijamii, kila mtu anakuambia tunatamani Mwanza, tunatamani Mwanza, tunatamani Mwanza. Na sio hivyo tu, tumefika Mwanza hapa Geita nao wanatutamani. Sijui Shinyanga nao wanatamani. Kwa hiyo tunaona kumbe huku tulipasahau na haikupaswa.
Naam, umeona maneno hayo. Kwa hii mimi inanipa kama taarifa ya awali kwamba Mwanza ni sehemu ya kwanza tu tunapoanzia kwa upande wa Mo International kuleta ngumi kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kuna Geita na kwingine ambako umekusema. Lakini mimi ningependa pia niwashauri tuna Musoma, msipasahau.
Hao si majirani kabisa hao.
Na kule unajua mura wanazichapa.
Mura hatari.
Wako wenzangu wale kwa Tanzania pia imo. Lakini tukiachia hilo, tuje sasa katika pambano ile la tarehe 29. Kidogo hapa hata rais wa TPBRC juzi alikuwa anasema kwamba kama pesa haijafika TPBRC ya bondia, basi huyo bondia hatopanda ulingoni. Kutokana na sisi tuliosoma Cuba tukajua labda kwa nyuma kidogo kunakuwa kuna matatizo katika kulipa watu fedha zao. Kwa Mo Green International hili limekaaje?
Anaitwa Patrick Kesi.
Ndio.
Baba mlezi, lakini sio tu baba mlezi, mkurugenzi wa Mo Green, baba ambaye yupo kusimamia na kuhakikisha kwamba vipaji vya vijana vinasogea na unatoka kwenye kipaji unakwenda kwenye ajira. Umeelewa? Kama ambavyo unaona sio tu kwenye kumlipa bondia, hapana. Tuna balozi wetu Mo Green pale ambaye ni Karim Mandonga. Alimuahidi atampatia zawadi ya gari na hakupepesa macho. Alitoka tu kwenye ushindi wake Kenya kule akarudi akapatiwa zawadi ya gari. Kwa hiyo unaona kwamba sisi sio ahadi bali tunafanya ni vitendo. Kwa hiyo sisi kwetu sio tu vijana kuingia katika ulingo na kupigana na kuumia, ngumi inauma. Mchezo huu ni mzuri, lakini mchezo huu una maumivu yake na una furaha yake. Kwa hiyo hatuwezi kuona vijana wetu wanaingia katika mchezo huu kwanza wametoka mitaani. Sasa hivi mitaa imepunguza watu wengi kwenye kufanya vitu vya ajabu. Kwa mchezo huu tumeona umekuwa una faida na tija kubwa sana kwa vijana. Kwa nini leo hii tena tuje tuazimishe ndoto zao? Sasa hivi vijana wengi kwenye majimu huko wanapambana nao pia wanatamani kuwa kama nani, kama nani, kama nani. Kwa hiyo tunaona kumbe tumeweza kunyanyua ajira nyingine katika upande mwingine ambao huenda ulikuwa umesahaulika au ulikuwa ukichukuliwa kawaida. Kwa hiyo sisi nikwambie tu Mo Green, mabondia wetu wote wanalipwa vizuri, tena wanalipwa vizuri. Naomba uninukuu.
Ngoja niandike, ngoja niandike.
Naomba uninukuu.
Wanalipwa vizuri.
Vizuri.
Hii inaandika kwa herufi kubwa.
Wanalipwa vizuri.
Sawa sawa.
Sisi Mo Green, mabondia wetu wanalipwa vizuri wa kwetu hapa nchini na hata wageni ambao tunawaalika. Na lengo ni nini? Kitu hiki ambacho vijana wetu, watoto wetu wameamua wao kuweza kuwa wametoka kwenye kupigana sasa mapambano kama ya mchezo. Sasa hivyo wanafanya haya mapambano ndio ajira zao, ndio maisha yao. Kwa hiyo na sisi pia tupo kuhakikisha kwamba maisha yao yanafikia kwenye zile hatua ambazo wao wanataka ziweze kufika. Mo Green katika swala zima la malipo tuko 100 kwa 100.
Asante sana kwa hilo, najua tumejiandaa vilivyo na mimi nasubiri. Maana hayo maelezo ulionipa ni maelezo tosha na nimeweza kuyaelewa vizuri kabisa. Na katika kuongea hilo kuna mahali nimekutana na Golola.
Golola.
Nimekaa naye mahali.
Vizuri.
Nikamuuliza Golola, vipi umepata nafasi ya kufanya mazoezi?
Ndio.
Golola akanijibu, mazoezi nimefanya na ni baada hapo kulikuwa kuna swimming pool au bwawa la kujikobeka ile kobo ili kidogo. Ila nashukuru sana. Unaona washaingia. Kwa nikushukuru sasa hivi kwanza, tutakuja kuzungumza zaidi baadaye.
Asante. Asante sana. Mwanza kumekucha, Mwanza kumepambazuka. Tarehe 29 dozi kubwa. Mo Green.
Asante sana.
Asante.
Tunaendelea, zoezi linaendelea kama kawaida. Hapa sasa mambo yanazidi kunoga. Maana mmekuwa mmesikia sikia kuna kama ka noise noise kanatoka upande wa huko kanasherehesha hivi. Nikicheki hivi namuona chief, wewe Chief Isike.
Mimi baba mdogo.
Baba mdogo.
Baba mdogo Golola Nimekuja kuona mama mdogo Mandonga.
Karibu.
Mandonga mama mdogo huyo. Nimekuja.
Babu, mambo vipi bwana?
Hapa.
Bwana yuko poa.
Umesikia umeitwaje?
Nitaka nione jabu yake.
Unapoona siku zote, yani anapokuwa mama mdogo huwa mama mkubwa akosi. Yanatambua hivyo.
Unataka kuona?
Eh?
Ngumi gani?
Ngumi yake anasema iko na jabu jabu, inapiga kona kona, inapiga kona kona. Leo nitaka nione ngumi ya mama mdogo iko vipi. Lakini ya baba, unajua wa baba usituku wa baba. Tuna simba sio mchezo.
Hiyo kifani ni ile ngini.
Hiyo ngii, lakini sijui peresu peresu ya Mandonga sijui leo anafanya vipi. Waliniambia yeye iko vizuri sana.
Kivipi sasa?
Mimi namuona anapendeza siku hivi. Bwana unapendeza bwana we. Vipi?
Swali hilo.
Ai bwana, mimi nasikia poa kama hata mama mkubwa Golola ameona Mandonga mtukazi anapendeza, hiyo ni burudani. Alafu kaa akijua kwamba ngumi anakuja kukutana nayo huku sio wakati wa peresu peresu. Yaani Mandonga mtukazi ni mtu wa kazi. Nimetoka na machungu yangu Kenya, nimekuja hapa kuileta ngumi moja inaitwa Ndukube.
Ndukupe kweli.
Hiyo Ndukube, hii Golola itageuka kichuguu.
Sasa peresu ngumi ilienda wapi? Amewacha peresu peresu ngumi yake.
Anasema na mpya Nkube.
Mkupe wapi? Yeye yuko na peresu peresu leo weekend yo kazi tutaona nani mwana mama mdogo na baba mdogo ndio nani.
Hapa swala la familia. Baba mdogo, mama mdogo, baba mkubwa, baba mkubwa, pelusu pelusu, hii nyingine inaitwaje?
Hii ni ngumi mpya inaitwa Ndukube.
Hii ndio kubwa, sifa yake ni nini?
Hii Ndukube, hii Golola kama anapigwa right anageuka kichuguu. Akipigwa left anapata fungus mwili mzima. Kwa hiyo mpaka achukue more vili au more strong ndio iweze kumtibu Golola.
You need to use pesticide for more greening so that the left hook is going to make to turn you into a termite house.
Hakuna hiyo peresu peresu yake anaongeanga hivyo hivyo. Nilikuja tayari sana. Minataka musome yeye jabu yake, misome mione jabu miko na pembeni pembeni vipi. Alafu raundi ya tatu upo. Ha, umepata vizugo vizuri sana. We bwana.
Hebu rudia tena, raundi ya ngapi?
Raundi ya tatu sitaki.
Kuna nini hapo?
Raundi ya tatu minataka mione jabu yake ya peresu peresu, kimbie kimbie kimbie. Alafu minataka mcheze kama minacheza dance. Unajua baba minajua kuchamusha watu. Minataka ila nitaka upatie mimi DJ vizuri sana. Raundi moja ya kucheza mama mdogo kwenye ringi.
Amesema nataka kucheza sa muziki na wewe.
Raundi ya pili minataka mubembese pole pole. Minataka kumubembesa. Sitaki kumuweka moja hivi. Kubembesa raundi ya kwanza ninataka kuona peresu peresu yake inaenda vipi, hiyo right yake. Raundi ya pili halafu nione, halafu raundi ya tatu nitakuja kama Simba Golola kutoka Uganda, na mimi ninagopa Golola, sijui mama mdogo iko vipi.
Unajua vile nakwambia ni kubembeleza. Ile anasema yani anakubembeleza taratibu taratibu, raundi ya kwanza kubembeleza.
Kubembeleza.
Ndio hilo neno.
Ndio mtu wangu mama mdogo, tunapendana, hiyo mapenzi ya kupigana.
Raundi anakubembeleza ya pili, raundi ya tatu ndo kama ulivyomsikia. Wewe unamwambiaje? Alafu anasema juzi kwamba ulikule ulikutana na nani, kwa ndio anatumia advantage hapo hapo.
Wanasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Mimi naamini kabisa huyu Mgolole sisi ni nguo ya kuvaa kwetu. Kwa hiyo kaa akijua anataka Tanzania atapigika, ataki atapigika. Huyu mama Golola ameingia kwa Mandonga mtukazi. Lazima anijue kwa sababu mimi Uganda ni desturi yangu. Nimempiga mtu nikachukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. PSC. Mimi natangaza ubingwa wa Uganda. Mimi ni baba yao Uganda. Kwa hiyo mama mkubwa Golola ajue anataka Tanzania atapigwa, ataki atapigwa. Kwa sababu huyo akinipiga mimi kama nimempiga.
Mama mdogo, zima mdomo yako.
Yeah. Subiri kwanza, leo press, kesho tuendelee na taratibu.
Ndio mimi baba minaongea.
Kwa mama mdogo
Mama atulie paka kesho ataongea. Sasa hivi mimi napenda wapenzi yote East Africa. Asante sana Azam kuweka hii mchezo. Mnaleta East Africa yote pamoja. Sasa Saturday takuwa fire. Moto gunawaka. Mama mdogo atalia. Ayi, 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 baba, wasiuwe, wasiuwe sana. Okilia, lakini mimi nakujua kulia yako yuko kazi. Onaria ninaiongeza. Yongeza, yongeza. Yeye muwiri chuma. Shika kwanza.
kweli chuma haibonyei.
Chuma kabisa. Ubone, mwambie mama ashike kidogo. Mama, Mama
Unajua unaweza ukasema ni chuma, kumbe hilo nailoni ambayo ilopoteza mwelekeo. Kwa hiyo haina mbambamba, haina kuimba taarabu. Mimi sio mwanamuziki. Mimi Mandonga mtu kazi.
Amesema utalia, umesikia amesema utalia.
Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Sijawahi kulia. Sijawahi kulia kwenye ngumi. Kwenye ngumi kwanza ukinipiga mimi nakupa pongezi, taifa likujue, na nikupiga wewe toa pongezi. Sio leo una talk talk maneno mengi alafu mwisho wa siku ya fight unashindwa kuongea.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
yangu wewe mama mdogo.
Mandonga leo unasema huyu anaongea sana kweli Mandonga wewe.
Huyo mwimba taarabu sio kama leo nasema. Sisemi anaongea sana. Huyo ni mwimba taarabu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani kawaida iko vipi? Saa hizi ongea maneno na mimi naongea. Alafu tukifika ulingoni tena tuongee kwa maneno yale tulikuwa tunaongea leo kwenye face off. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mama Golola mimi huwa nisumbui. Kaa kijua ni mama mkubwa. Kipigo kinamhusu tu.
Haya jamani, kipigo kinakuhusu huku baba mdogo mama mdogo. Hey, hapo sawa. Maana la msinipe pressure, taratibu tena.
Mimi namjua mama yangu, mama mdogo. Mama mdogo tulia.
Lakini katika hilo Golola umetoka toka umefika kwanza Tanzania, tupunguze mzigo, tupunguze mzigo.
Kunywa maji mama mdogo, mimi nakupenda sana. Siku ya
Sawa.
Mama mkubwa kashaanza kuwa
Saturday utapata utafuta maji huwezi kupata.
Golola,
Kunywa maji sasa hivi.
tuongelee ulivyofika Tanzania.
Saturday utafika. Wewe unataka maji, nana hakuna mtu atakupa maji. Kunywa maji mama mdogo. Utanania wapi?
Uganda maji hakuna, Tanzania maji iko mingi.
Leo mitaka mitowe peresu peresu ya Mandonga.
Uganda hakuna maji.
Hiyo ya mambo yake ya peresu peresu leo imekwisha. Azamu, asante sana kuweka hii mchezo. Sasa ninataka ona huyu mjamaa yeye wewe kitabu kama Azamu.
Kuna swali nalo kwako. Umefika Tanzania jana au juzi ile, au sio bwana? Nimekuona na umeingia kama chifu ulivyokuwa umevalia pale.
Anaitwa Igwe.
Igwe, ile ni Igwe na hii na Igwe.
Ndio Igwe. Sema mimi namwambia anaenda kupigana Igwe. Anaenda kupigana Igwe, atajua Igwe iko vipi. Uganda yote mlipiga, kila mtu nilipiga, kila watu. Sasa mimi natafuta, alafu mimi naomba mama mdogo bayongeze mtu mwingine. Mimi nataka mtu mwingine. Mimi nataka mmalize mama mdogo, nitaka mtengereze mtu mwingine. Hii mama mdogo ya kuchamusha.
Yaani haitoshi.
Atatoshi, hawezi kutosha huyo. Hawezi kutosha huyo mama mdogo.
Sawa, turudi kwenye hilo. Umepokelewa vipi na promoter toka umefika mpaka sasa hivi, na unasemaje maandalizi yote uliyoona kuelekea katika hili pambano?
Hii mapambano kwanza, asante sana Mungu. Mungu yo mzuri sana. Alitoa mimi mbali sana, nilikuja kwa mguu kuja hapa Mwanza kupigana hii mjamaa Mandonga mama mdogo. Sasa ninataka niwaambia kila mtu akuje Saturday aone hii mchezo. Peresu peresu ya Mandogo ninamjifunga hivi, mnampeleka jokoni. Hii Mandogo sijui alikuwanga Niliambia Patrick, mimi namwambia Patrick Mandogo hiyo mtu ya jokoni. Huwezi kuletea Mandogo kwa mapigano. Anachezanga na wabondia lakini yeye anaenda kupigana na mjamaa.
Tunasubiri tarehe 29.
Hiyo sio kucheza, kupigana. Kupigana. Akili yake alifanya Kenya, sijui alikiri, sijui alifanya akili Kenya, sijui ilikuwa hivi. Wapi? Ulienda Kenya, ulifanya peresu peresu yako raundi ya sita huko, umesema nini? Leo sitake kukufika raundi 6. Mimi nakujua ukifika raundi 6 unaanza peresu peresu yako.
Asante sana.
Mandonga.
Mandonga, wewe unaongeleaje swala hili? Tuko leo Mwanza. Naona umefurahi pia kupata mpinzani ambaye kwa kweli sija kuona mtu ambaye anajibishana na wewe kwa kiasi hiki. Hilo mimi nimelikubali, lakini unaongeleaje kiujumla wakati huu tunamalizia hapa?
Mimi nafurahi sana kwa sababu unajua kabisa mimi ni balozi wa More Strong, More Green. Ina maana nikisema hivyo nikiamaanisha kwamba nimepata bondia mzuri anaimba taarabu mbele ya Mandonga. Nataka afunike ile bendera ya Mandonga. Sasa Mandonga mtu kazi, sio mtu wa lapalapa tu, mtu wa taarabu. Yaani Mandonga anaweza kazi. Mandonga ni mtu wa kazi. Kwa sababu Uganda sio huyo tu. Huyo ni mama mkubwa wa Golola. Amepigika, hajapigika, Uganda ripoti ipo. Mimi na mkanda wa PSC, ubingwa wa PSC nimechukua Uganda, Kenneth Lukyamuzi. Kwa hiyo Waganda kazi yao mimi kuwageuza maganda tu. Mimi nina machungu makali sana.
Acha nikusaidie na jaso.
Asante sana. Asanteni.
Sasa usianze kuwa muoga sana kama mganga wa kienyeji. Hii ni Ndonga na leo tunaongea na maiki. Unahangaika na vitambaa, unavaa nguo za kina mama. Mimi Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi.
Igwe.
Sina maneno mengi.
Kupigana Igwe.
Asanteni, asanteni.
Kila siku napigananga na wabondia hii kucheza kucheza.
Asanteni sana. Jamani, ili pambano litakuwa tarehe 29 mwezi huu wa 7 mwaka 2023.
Leo naenda kupambana na mpiganaje.
Maana hata mimi muongeaji sana leo nimejikuta nimetulia tuli. Asanteni sana. Tunaenda katika bout nyingine inayofuata. Naam.
Mupe maji.
Wewe mganga umejuaje jina langu?
Ninakujua wasiwasi kutoka tangu sana. Wasiwasi, ninaenda kutoa wasiwasi kwa hiyo mjamaa.
Asante sana Golola.
Unaenda wapi?
Huyu anakujiandaa.
Mamdogo. Mamdogo vipi wewe? Mamdogo njoo hapa. Oh! Mama mdogo anakimbia.
Basi tende huku, tende huku, tende huku, tupite hivi. Bwana, shughuli ndio hiyo. Kama kuongea watu wanajua, lakini tusubiri siku ya tarehe 29 tuone huu ndugu wao uko vipi. Yote haya yatakuwa yanatokea hapa, sio pengine bali Malaika Hotel, ambapo itakuwa ni usiku wa dozi kubwa. About moja hapo ambapo itakuwa ni undercard, ambayo ni hiyo kati ya Mandonga pamoja na Golola. Lakini tunaendelea mbele hivi sasa, ambapo tutakuwa tuna bout nyingine nzuri tu, ambapo mwanetu mwenyewe Twaha Kiduku atakuwepo anapigana na mwenzake huyu anaitwa Asemahle Wellem kutoka kule nchini South Africa kama sijakosea. Na wasubiri wafike hapa ili kazi tuweze kuendelea kama kawaida. Kumbuka kwamba yote hii imedhaminiwa na sio wengine bali ni Crewmart Pharmacy, ambapo wanatoa dawa nzuri tu tofauti tofauti kwa ajili ya binadamu, lakini vile vile wanahusika na dawa ile ya Mo Strong ambayo ni ya kuua vijidudu hasa katika zao la pamba, lakini vile vile tuko nao Mo Green ambapo wanakuambia Farmer Success, wanakupa products tofauti tofauti kwa ajili ya mazao yako wewe mkulima, haswa pia wa pamba, tukiwa katika zoni hii ya magharibi huku. Lakini kikubwa siku hiyo mambo yataenda live kupitia Azam TV, katika channel yako ya Azam Sports 1 HD, na tutakuwa live hapa Malaika. Tunaendelea mbele na zoezi letu kama kawaida. Hawa walikuwa wanaweza kuongea sana, lakini sasa wanaokuja hawa ni wakazi kazi. Huko maneno bado yanaendelea kuendelea pembeni, wakati huo sisi pia tunaendelea na shughuli yetu kama kawaida. Yeah, mambo.
Hello, hello.
Ah, sole sole. I was just joking. How are you though?
I'm good, thanks. And how are you?
I'm fine. You know, in Tanzania, when you say mambo, it means like hi. So when you say mambo, say poa. Mambo.
Poor.
Yeah, good one. So you're with your trainer or is he your coach?
It's my manager.
He's your manager. Manager, how long have you managed this guy? He looks very young still, you know.
Yeah, greetings to everyone. I've managed this boy since his first professional fight. Okay. I've managed him since his first professional fight. I've known him from the amateurs and everything, but we started working together in the professional ranks. And yeah, he is young, but he's been a good boy to work with.
Okay. That's good stuff. And how is it that you came to love boxing? You know, there's so many other things you can do, especially in South Africa. There's a lot of other opportunities to go to. Why did you admire boxing as boxing?
In my area, there lots of people are playing boxing, so I just fell in love with the sport.
Okay. He said he was with you since your first internet. I mean, when you became a professional boxer. But before that, you're still doing your amateurs, right? So exactly, when was the first time that you started boxing? That's the first time that said, ah, me, I love this sport.
The first time I started boxing, it was 2010. I was 9 years old. Yeah, so I fell in love with boxing in 2012. Then I fell in love with the sport, 2012.
Okay, 2012. Bwana, kwa wenzangu na mimi ni kwamba Mwamba anasema katika ma MC wa boxing anaokubali ni mimi. Umeona? Ah, sorry, natania tu, lakini kikubwa ni kwamba anasema ameanza boxing siku nyingi sana toka akiwa kijana, akiwa na miaka kama 12 alipenda boxing, na pia yuko na manager wake ambaye amekuwa naye toka ameanza amateur boxing mpaka amekuja professional na mpaka sasa hivi anaendelea na boxing kama kawaida na analipenda mchezo huu. So far, if you look at your cards, you've won almost all your fights, right?
Yes, I win all my fights.
Which are about six. Are there six or six fights?
Yeah, 6 fights. Yeah.
But there's a saying that if a boxer wins all the fights and he still has less than 10 fights, there's a saying that he's not yet met some tough men to beat him up. What do you have to say about that?
That's not true.
You've met some tough opponents?
Yeah, I've met all the tough opponents.
Nimemuuliza yeye rank nani boxing record yake iko vizuri, ana mapambano kama sita na yote ameshashinda yeye, ameshinda yote. Lakini katika boxing sisi tunasemaga kama mtu ana mapambano chini ya 10 na ameshinda yote, mara nyingi wanasema bado hajakutana na jabali ambalo linaweza kidogo likamweka sawa. Wewe anasema lakini maboksa wote aliokutana nao yeye ni wote walikuwa strong.
Sasa my question comes, all the boxers you've met were strong, but do you know Twaha Kiduku?
I just watched few fights of him. I don't know him.
Yeah.
Yeah.
But what do you see from what you saw?
What I saw he's not in my level. That's what I can say.
So it's very high in his level. Oh, he's low.
He's low.
How low?
Yeah, he's not in my level.
How low?
He's not in my class.
Hey. Huyu bwana anasema Twaha Kiduku yeye ameangalia tu nani zake, bauti zake moja mbili, lakini alivyomuona huyo Twaha anaona hayuko katika hadhi yake. Sasa muuza hadhi yako kwenda juu kwenda chini, akasema yani hata kwenye klasi yangu hayupo, yani kama ni mtumba klasi D, yeye yake ni new from shop. Ndio alichosema bwana, sio mimi. Umeona bwana Kiduku? Sasa dogo amesema kwamba wewe yani uko kwenye level yake hata kidogo. Unamwambiaje kwanza kwa story kama hiyo?
Kwa mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ushaona bwana. Ni ma champion mara nyingi kila mmoja apenda kujigamba na mchezo wangu pia unapenda unatakiwa uwe hivyo. Ila mimi kikubwa tu namkaribisha Tanzania. Welcome Kunjani. Sabona.
You see what?
Ndiyaphila kunjani?
Alafu kamalizia kwamba hapo mambo yote fresh.
Sabona. Kwa hiyo bwana mimi nawakaribisha ndugu zangu wa South Africa. Wote sisi ni ndugu. Ushaona bwana, kwa hiyo mimi naamini kati yake na mimi tunaonyesha mchezo ambao utakuwa ni mzuri.
Lakini sasa kuna stories zinaendelea mtaani Kiduku kwamba huyu dogo anakuja kukalisha na kukuaibisha. Yaani unajua mimi sio kwamba mimi, yani watu ndio wanavyosema kwamba wewe huyu dogo safari amekuja kukuumbua, kwamba wewe unamchukulia mdogo nini nini, lakini dogo ukimwangalia hivi unamfananisha na kiongozi wetu alistaafu mmoja hivi zamani kidogo kama mwanae hivi. Lakini sasa anakuambia usimwangalie hivyo ukamchukulia poa poa, anakuja kukumaliza. Wewe unaongeleaje?
Ni kawaida, lakini mikubwa nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa. Yeye shida yake ni ushindi na mimi shida yangu pia ni ushindi. Mimi naamini ataicheza vizuri ndio ambaye ataibuka kuwa mshindi. Yeah.
He decided to take the humble way. Say that let the best man win. In short, because he's not said so many things. He said he's just waiting for the bout. So that's why he greeted you so nicely. And he says, welcome to Tanzania. We are very humble people, in quotes. What do you have to say?
Thank you, thanks a lot. I so wish, I wish the best man win too. Saturday is around the corner.
Yeah. And it will be just here around the corner also, the bout.
Yeah. Yeah, it will be here. Yeah.
So you're ready.
Yes, I'm ready physically, mentally, I'm ready.
Haya, kwako Kiduku, unawaambiaje watazamaji kwanza wa kutazama, wadhamini, lakini vile vile timu yako, kocha wako yuko hapo, unawaahidi nini siku ya tarehe 29?
Watanzania wote naombeni mje tarehe 29 mje kushuhudia pambano langu kati na mimi na ndugu yangu huyo, lakini pia ambao hawatojaliwa kuja basi inshallah walipie kingamuzi. Sasa hivi kimepanda ni shilingi 25,000. Utapata burudani hii hapa kati yangu mimi na mpinzani wangu na burudani ya brother zangu Karim Mandonga na mtu ambaye aliyopita hapa. Lakini kikubwa zaidi nimejiandaa vizuri. Niko poa. Kikubwa tu Watanzania waniombe dua zao, basi inshallah mimi na mimi nitafanya vizuri.
Boxer hana maneno mengi.
Inshallah.
Show show.
Bendera chuma, mlingoti chuma.
Imeisha hiyo. So my friend, you've been in Tanzania for how many days now?
We arrived here 4 days. I think I have 3 days or 4 days.
Okay, so how has it been so far, the experience in Tanzania?
It is nothing much. It is good. It's a good place. I like to be here. Yeah.
Okay, now to the promoter, to Azam TV, will be broadcasting the fight live. What do you have to say to them, to the people who are watching you right now on TV, and for those who will be coming to the venue to see you live? What do you have to say to them?
First of all, I want to thank the promoter for the opportunity, and also the broadcast. Thanks a lot. And also the boxing fans. They must come in numbers to watch the fight on Saturday. Yeah.
It's going to be fire.
It's going to be fire. It's going to be fire.
Basi ndo kama hivyo, mimi nishaongea hapa sana, tumeshaelewana maboksa yetu vizuri. Wamesema unajua nataka kuja kuonyesha ngumi, hamna kitu kingine zaidi ya kuja kuenjoy ngumi siku ya tarehe 29. Lipia kingamuzi chako, njoo Malaika, lipia tiketi yako mapema, kila kitu kiende sawa, kwa sababu unajua Mo Green anaposimama mahali hamna jambo ambalo linaenda tofauti. Azam TV anaposimama mahali hamna jambo ambalo linaenda mlamba. Lakini vile vile nikwambie tu ukiwa Mart Pharmacy nao wako kwa Kuhakikisha kwamba mabondia wote wanapanda wakiwa safi na wakiwa na afya njema, na vile vile wanasimamia show nzima pia siku ya tarehe 29 mwezi huu hapa hapo nyuma katika bonge moja la makii, alafu huku tulikuwa tunapigwa na upepo wa ziwani. Mimi saizi ngoja nikatafute tilapia. Nimeanza kujifunza maneno kidogo, kusema samaki upewi. Malaika hii. Anyway, sina la ziada. Wasiwasi Mabulambo, tunaendelea sasa, nikurudishe kwa ndugu yangu Musa watoe tathmini kamili na Aidan ya shughuli nzima itakavyokuwa siku ya tarehe 29. Sina la ziada. Endelea kumtizama bwana Musa. Musa, haya mambo mengine tunapasiana tu. Alafu mimi na wewe kama siku hivi, lakini letu lio la sumo. Unaonaje?
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.